Kushikana na ndugu yangu William Samoei Ruto ambaye ni deputy president wa taifa letu la Kenya. Na nimependa kushikana naye kwa sababu mimi nilikuwa katika TIBIM TIALALA. Mambo mengi ambayo sikuwa tena najua maana yake. Lakini tukayafuata kwa sababu tulifanywa kuamini. Lakini hakuna vile ukweli, hakuna vile uongo utakaoshindana na ukweli. Ukweli ukidhihiri, uongo lazima upeane njia. Na ni lazima upeane njia safari hii. Kutoka kwa Waluhya, kwa Wacoast, kwa West, kwa Eastern, lazima uongo ule tulikuwa tumedanganywa, lazima upeane njia. Wa ukweli kudhihiri. Mimi nimemwangalia Deputy President kutoka ng'ambo ya ile coast mpaka huku. Yale mambo anafanya, ukitaka barabara Ruto yuko pale. Makanisa kujengwa Ruto yuko hapo. Ukitaka mashule kujengwa, basi za watoto kununuliwa, Ruto yuko pale. Ukitaka maji, Ruto yuko pale. Ni nani anayefanana na Ruto? Ni nani anayefanana na Ruto? Hakuna wa kufanana na Ruto. Hakuna wa kufanana na Ruto. Ruto aweza, Ruto atenda, Ruto atenda, hakuna wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mheshimiwa Boni Khalwale ameongea. Nataka niwaongezee ndugu zangu Waluhya. Kuwa rais katika jamhuri yetu ya Kenya, tunajua ni lazima uungwe mkono na jamii. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Lakini mimi nataka niseme hivi. Tunajua hapa kuna ndugu yetu Weta. Tunajua hapa kuna ndugu yetu Mudavadi. Lakini hawa lazima waje pamoja na washirikiane na mtu ambaye tayari Wakenya wameshamkubali. Ndio na sisi Waluhya tufanye nini? Tukaweze kuhesabiwa. Kwa hivyo mimi nawaomba na wasi